Yes bana, mambo vipi? Karibu kwenye channel yetu kwa ajili ya kupata updates za kimichezo na burudani. La leo bana, na kusogezea updates kuhusiana na sakata kubwa linaloendelea mtandaoni na si lingine linamhusu msanii wa muziki Tanzania, si mwingine ni Zuchu bwana. Tunafahamu siku ya Jumamosi iliyopita tarehe 28 kulikuwa kuna tamasha la Wasafi Festival ambalo lilifanyika kule jijini Mbeya, na msanii huyu Zuchu alishindwa kuendelea na show mara baada ya kutokea misunderstanding na mashabiki zake, kitendo kilichopelekea Zuchu kuacha kuendelea na show mara baada ya mashabiki zake kumrushia makopo akiwa jukwaani, na Zuchu aliweza kutupa mic na kuondoka katika stage, so kitu ambacho kilizua mjadala mkubwa sana mitandaoni. Na siku ya leo bwana, BASATA wameweza kulivalia njuga swala hilo bwana, ambapo wametoa rai kwa wadau wa sanaa katika nchi ya Tanzania hapa kuheshimu misingi na utu kwa wasanii bwana, inapokuwa wakati wa majukumu yao wasanii yao, na wanazungumzia swala hili ambalo limemkumba Zuchu akiwa katika performance yake katika stage la Wasafi Festival huko Mbeya, ambapo alitupiwa chupa na mashabiki zake na kushindwa kuendelea na show hiyo bwana. Sasa BASATA wameweka ujumbe huu kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa kuandika kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Taarifa kwa umma. Wadau wa sanaa wanatakiwa kuheshimu misingi ya utu kwa wasanii. Ikiwa ni Oktoba 1 mwaka 2024, ikiwa kwamba barua hii imetolewa siku ya leo. Tukiendelea tu kwa ufupi ambavyo imeandikwa barua hii, kwa mujibu wa kanuni ya 50 kifungu namba 1, kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018 inatoa mamlaka kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuwa mratibu wa matukio yote ya shughuli za sanaa nchini yakizingatia misingi ya kizalendo, kiungwana, utu na mshikamano. Kutokana na hilo, Baraza la Sanaa la Taifa linalaani tukio lililovuruga utumbuizaji kwa mwanamuziki Zuhura Othman Saudi almaarufu kama Zuchu baada ya kutupiwa vitu jukwaani na mashabiki wasiokuwa waaminifu katika tamasha la Wasafi Festival tarehe 28 Septemba mwaka 2024 lililofanyika katika mkoa wa Mbeya. Aidha, baraza linatoa rai kwa wadau wa sanaa na wasanii kuheshimu misingi ya kiungwana ili kuepusha migongano isiyo na tija. Pamoja na hayo, waandaaji wa matukio wanatakiwa kuzingatia uwepo wa mazingira salama kwa wasanii na wadau wake wakiwa katika majukumu yao. Imetolewa na Isaac N. Bilali, kitengo cha mawasiliano na uhusiano, Baraza la Sanaa la Taifa. Yes, na hiyo ni barua ambayo imechapishwa katika kurasa za Instagram za BASATA. Tunafahamu wametoa hii kulingana na issue iliyotokea kama nilivyokuambia hapo awali, ambapo Zuchu alipata changamoto akiwa katika majukumu yake ya kikazi katika tamasha la Wasafi Festival. So BASATA wameamua kuingilia kati swala hilo na wametoa taarifa kwa umma, nadhani itakuwa imewafikia wadau. So nawe pia unao nafasi ya kutoa maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Umeitazamaje barua hii ya BASATA, lakini pia unalizungumziaje lile sakata la Zuchu kutupiwa machupa akiwa katika stage na kutokuendelea na show na kuondoka katika jukwaa hilo? Je, unadhani nani alikuwa na shida katika misunderstanding ambayo ilitokea katika tamasha hilo? So unayo nafasi ya kutoa maoni yako hapo chini, na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Endelea kusalia hapa kwa taarifa zaidi.